Wajue Gen Z ndio vinara wa maandamano Kenya. Kizazi chao kinasambaa kila kukicha. Gen Z au Generation Z, yani kizazi Z, ni kundi ambalo limekuwa maarufu duniani kutokana na kile wanachokifanya nchini Kenya. Hawa Gen Z ni kundi rika lenye kuhusisha watu waliozaliwa kuanzia mwaka 1996 mpaka mwaka 2010. Mwenye umri mkubwa zaidi kutoka Generation Z ana miaka 28 na mdogo kabisa ana miaka 14. Wakati mwingine Generation Z huitwa Zoomers. Mwaka 2004 ni mwaka ambao waliozaliwa mwaka 2006 wanatimiza umri wa miaka 18. Ni sawa na kusema wanaliona jua mwaka wa 10 sasa ndani ya Generation Z. Mwaka huu wanahama daraja la utoto na kuingia utu uzima. Inaleta tafsiri kuwa Generation Z ni kundi muhimu la kutazama katika kuijenga kesho ya taifa lolote duniani. Tafsiri ni kwamba watu wengi wa makamo katika dunia ya sasa walizaliwa karne ya 20. Na katika uzao wa karne ya 20 kuna vizazi tofauti waliozaliwa kabla ya vita vikuu vya pili vya dunia, Second World War, wanaishia, na wengi waliopo ni wa baada ya Second World War. Lakini umeshawahi kujiuliza, Gen Z, kizazi Z, wamekuwa maarufu hasa baada ya kuonekana mstari wa mbele katika maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa nchini Kenya mwaka 2024. Kwa taarifa tu ni kwamba Gen Z wanatangamana kwa usawa na umoja wa dhati, hawajui cha kabila, dini, rangi ya ngozi au mali. Kwa zaidi ya mwezi sasa, pilikapilika nchini Kenya imekuwa kati ya polisi wa kukabiliana na ghasia na vijana wanaopinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Lakini tofauti na maandamano mengine, maandamano haya yanaonekana kuongozwa zaidi na vijana wenye umri mdogo wanaofahamika zaidi kama Gen Z. Pia mtindo wanaotumia kushinikiza maandamano hayo ni tofauti kabisa na ilivyotumika miaka ya nyuma. Hii inasababisha watu kuwamulika zaidi na kuwazungumzia kuanzia bungeni hadi vyombo vya habari na mitandaoni. Lakini unawajua hawa Gen Z ni kina nani haswa? Unaposikia Gen Z au Millennials au Gen X, lina maana ya kizazi cha watu kati ya umri fulani, na huu ni mfumo ambao ulianza kutumika Marekani, huku kila kizazi kikiambatanishwa na tukio au mfumo wa uongozi na mtindo fulani wa maisha. Wao ni mwendelezo wa vizazi vilivyotangulia ambao kila mmoja alipewa jina kutokana na utofauti wao kwa mitindo ya maisha, imani zao na umri waliozaliwa. Kizazi cha GI ama G mwaka 1901 mpaka mwaka 1927. Hiki ni kizazi kinachotajwa kuwa cha kwanza kwa kuorodheshwa. Walizaliwa kati ya mwaka 1901 hadi mwaka 1927. Kizazi hiki kiliishi kupitia nyakati za kuporomoka kwa uchumi wa dunia na kisha kwenda kupigana katika vita vikuu vya pili vya dunia. Hawa hasa waliofanya maarufu muziki wa Jay-Z Swing. Kizazi kipya mwaka 1928 hadi mwaka 1945. Kizazi kilichokimya kilipata jina lao kwa kuwa wenye kutii zaidi utawala na kwamba walinyamaza kimya wakati wa enzi ya ukomunisti ilipoenea duniani. Kizazi cha Baby Boom mwaka 1946 mpaka mwaka 1964. Boomers ni jina la idadi ya watu wa boom. Kwa wale wa vyuoni wanaelewa neno boom. Ni wakati wa neema ambapo wanavyuo hupatiwa pesa za kujikimu ambayo ilitokea baada ya vita vya pili vya dunia, na vijana wengi wa kizazi hiki walikaidi wazazi wao, walipinga vita vya Vietnam na kuunda kilichoitwa Summer of Love. Walianzisha mfumo wa kuwashirikisha watoto wao kwa maamuzi ya kinyumbani. Kizazi cha X mwaka 1965 mpaka mwaka 1980. Kizazi cha X ambacho mara nyingi kilitupiliwa mbali kama kizazi chenye ulegevu kilipitia janga la ukimwi, utamaduni wa MTV na mazingira yanayobadilika ambayo yangetoa haki za kibinadamu. Kizazi hiki huhusika zaidi na maendeleo ya kijamii na kielimu ya watoto wao. Kizazi kingine ni kizazi cha Y au Millennials mwaka 1981 hadi mwaka 1996. Kizazi hiki pia kilipitia masaibu ya mlipuko wa ukimwi na pia wana uzoefu wa malezi ya utotoni na bila mtandao ambao sasa una ushawishi mkubwa katika maisha yao ya kibinafsi. Pia wanatazamiwa kuwa na hamasa juu ya mazingira na haki za kibinadamu. Tukirudi kwa Gen Z, hawa wana uzoefu zaidi katika mitandao ya kijamii na wanajua kutumia fursa hiyo kujieleza na kutafuta ushawishi nje. Hawa kwa sasa ni vijana wakubwa katika Gen Z, watakuwa katika kuelekea miaka ya mwishoni mwishoni ya 20 na wadogo zaidi watakuwa na miaka 12. Hiki ni kizazi kilicho na uzoefu zaidi katika masuala ya teknolojia na hasa mitandao ya kijamii. Unapozungumzia vijana wakubwa wa kile, ndio hawa hawa hasa. Kujihusisha kwao katika siasa kama vile Kenya kumewaamsha ubongo wanasiasa wakongwe zaidi, maana Gen Z wanachukuliwa kuwa na ushawishi mkubwa na wenye uwezo wa kusukuma ajenda na kuleta mabadiliko wakiamua. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na taasisi ya Pew ya nchini Marekani, wanatangamana kwa usawa na umoja wa dhati, hawajui cha kabila, dini, rangi ya ngozi au mali. Ingawa vizazi vilivyopita vimeshughulikia masuala ya kijamii, Gen Z wana maslahi ya kijamii zaidi kuliko vizazi vilivyotangulia. Wanaangazia masuala 7 muhimu ya kijamii: huduma ya afya, afya ya akili, elimu ya juu, usalama wa kiuchumi, ushiriki wa raia, usawa wa rangi na mazingira. Wengi wao wamechangamka sana katika mitandao ya kijamii na wanajua kutumia fursa hiyo kujieleza, kutafuta ushawishi nje na ndani ya nchi. Kwa kuwa hawana mshikamano wa kisiasa, mara nyingi ajenda zao ni za utaifa kwa ujumla na hawashawishiki kwa urahisi. Je, Gen Z wa mtaani kwako unawajua? Wana ajenda gani? Hiki ni kizazi muhimu mno, na kisipojengwa umakini na kupewa mwongozo sahihi kinaweza kuleta madhara makubwa zaidi. Na hawa ndio Gen Z, yani Generation Z, kizazi cha kwanza cha ulimwengu wa kidigitali. Makala haya yameandaliwa na Sifaeli Paul na kusimuliwa kwako nami Ibrahim Rajab, Ibra JR, ni Eatable Dancer, na hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.